Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu
Kutoka na kibali kipya na uwezo mpya, na unapoenda kwenda kule nje utaenda ukihubiri kutangaza habari njema, na useme Bwana Yesu asikie tena, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Bwana Yesu asikie na atende.
Sio tunaona katika anga ya sifa, anga kumwinua Bwana.
Amen.
Ni kwa kuwa Mungu uketi katika sifa za watakatifu wake ama katika sifa za wateule wake.
Amen. Amen.
Sio tunaenda kumsifu Bwana, na najua Mungu ataenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme na,
Bwana Yesu asikie na atende. Amen. Amen.
na useme, na useme amen, na useme Bwana Yesu asikie na atende,
Amen. Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
na useme amen.
Amen.
Kwenye kitabu cha Zaburi 16 mstari 11, Mungu anazungumza na Daudi mtumishi wake kwa ajili ya maisha yake na huduma iliyo ndani yake.
Zaburi
16.
Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Nimekwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, au ndio niliopendezwa nao. Huzuni zao zitaongezeka, wambadilio Mungu kwa mwingine. Sitazimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu. Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu. Wewe unaishika kura yangu, kamba zangu zimeniangukia mahali pema. Naam, nimepata urithi mzuri. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri. Naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi na utukufu wangu unashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini, maana utakuachia kuzimu nafsi yangu, wala utamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume una mema ya milele.
Kuna mema ya milele, na useme Bwana Yesu asikie na atende,
Bwana Yesu asikie na atende.
na useme amen, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Ombi langu siku ya leo ama mchana wa leo ni Mungu akujulishe njia zake ambazo ni njia za uzima. Haleluya. Zile njia ulikuwa umefunzwa mwanzo, Mungu akapata kuzifuta. Sasa akuelekeza katika njia za uzima na katika njia za baraka zake, na uso wako akaufunika na utukufu, ukapata kuwa na furaha, ukapata kuwa na amani, ukapata kuwa na baraka, na ukapata kuwa na wema wa Bwana.
Amen. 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 Amen.
Maana yake amesema mkononi mwake wa kuume kunao mema tele, kunazo baraka tele kwa wale wanaomtafuta kwa haki na kweli.
Amen. Yes. Amen.
Hapo ndio amesema sitatoa sadaka zangu kwa wale wanaoabudu miungu ya kigeni, miungu ya giza, miungu ya kishetani. Haleluya.
Amen.
Maana yake wanapotoa zile sadaka kule kwao, wanachanganya ama wana ile hanga yako. Haleluya.
Amen.
Sita mimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Huzuni zao zitaongezeka, Mungu kwa mwingine.
Amen.
Wale wanaobadilisha miungu leo katika Mungu wa Kikamba, kesho kwa Mungu wa Kiswahili. Eh? Kuna Mungu wa Kikamba na Mungu wa Kiswahili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu wa Kikamba ni uchawi, uganga, hizo ibada za kule makaburini.
Mm. Amen.
Naye Mungu wa Kiswahili ni yule sasa anakuja na majini na zingaumbwe, hiyo line. Haleluya.
Amen.
Sasa anasema wao katika anga zao mahangaiko na masumbuko na huzuni itaongezeka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zitaongezeka.
Mm.
Lakini mimi katika Bwana Mungu wangu Yeye ndiye atakayeamua juu ya maisha yangu.
Amen.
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 Mipaka yangu nasema imeangukia mahali pazuri, mahali pa baraka, na nimeshapata urithi mzuri ulio katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nao uko na haki ya kusimama kutangaza hiyo injili. Uko na haki ya kusimama kutangaza hiyo neema.
Yes.
Uko na haki ya kusimama na kutangaza matendo yale Mungu anatenda katika maisha yako.
Ndio. Yes.
Usije mahali pale ukashuhudia wakati shetani anatenda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nasi tuko na uwezo wa kushuhudia vile Mungu anatenda katika ufalme wake, vile Mungu anaponya watakatifu wake, vile Mungu anaponya wateule wake, vile Mungu anafungua wale wamefungwa, wale wameonewa, vile anawasaidia, wale mahali pale wamefika mwisho, vile anakuwa mwanzo wao, wale walikuwa wamefungwa katika uvuli wa kifo na mauti, wametangaziwa kifo na mauti, vile Bwana ameachilia uzima wakapate kuinuka na kutangaza matendo yake mema.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukishatenda hayo, nayo mema ya Bwana yatakuwa mbele yako siku zote za maisha yako.
Amen.
Utajiri wa Bwana utakuwa mbele yako siku zote za maisha yako.
Amen.
Maanake you are in your position to declare the mighty works of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Ulikuwa pale kutangaza matendo ya Bwana, naye Bwana ataachilia mema yake ya kujilie mahali huko katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana ataachilia baraka zake zikujilie.
Ndio.
Bwana ataachilia amani yake kujilie.
Yes.
Bwana ataachilia ushindi katika njia zako.
Ndio.
Watashikana mahali pale kupige vita, lakini Bwana ataenda kuwaangusha.
Yes. Ndio.
Bwana ataenda kuwatawanya.
Yes.
Bwana ataenda kuwaokoa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Na ile kizazi itaenda kufutwa katika uso wa dunia, haitakumbukwa tena katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Kizazi ya wale wanaomchukiza Bwana, wale wanaotenda maovu.
Ndio.
Neno likasema katika Zaburi 1 na mstari wa 9 wa 6 mahali pale, njia za wenye dhambi zitapotea mbele za Bwana, lakini njia za mwenye haki Bwana ataziona daima, katika jina la Yesu Kristo, ili akapate kuamurisha baraka zake, ili akapate kuamurisha uzima wake kutoka mahali pake patakatifu, kutoka mlima wa Sayuni.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ah, my Father, my Redeemer. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Anapoziamuru zile baraka zikapate kwa ajili ya watu wake, wale wanaomwabudu kwa haki na kweli, wale wasioinamia miungu wa kigeni, wale wasioinamia wachawi, wale wasioinamia waganga, wale wasioabudu majini, wale wasioabudu Illuminati.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana ataenda kuamurisha baraka zake zikapate kwa ajili ya katika nyumba zao na katika kazi za mikono yao katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wenye watenda maovu, ambia mwenzako watenda maovu, njia zao zitaenda kupotea mbele za Bwana, hazitaonekana mbele za Bwana.
Yes. Watenda maovu. Yes. Ndio.
Wale watendao maovu, wale wanaokuwaza maovu usiku na mchana, njia zao zitaenda kupotea mbele za Bwana, na watajipata mahali pale wakikaa maisha ya kupapasa papasa, wakiwa mahali pale wamechanganyikiwa, lakini kamwe hautachanganyikiwa.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Maanake Jehova akazungumza na Yeremia akamwambia, amelaaniwa yule mtu aliyeweka tegemeo lake kwa mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni kama ile fukara na kwa mahali pale nyikani, ambapo wakati wa mema inapotokea ile fukara mahali pale haiwezi kuongea, haiwezi kuelewa mahali pale, wala haiwezi kujua wakati mema inapotokea, lakini anabarikiwa yule mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, anayemtumaini Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Atafananishwa na ule mti uliopandwa kando kando ya mto, na ule mti unakuwa na matunda yake wakati wa hiari, ule mti unakuwa na majani mabichi kila wakati mahali pale, ule mti mahali pale utakaukiwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na hivyo akasema kila alifanyalo litaenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo ili Bwana afanikishe mambo yako, ili Bwana afanikishe njia zako, ili Bwana afanikishe nyumba lako, ili Bwana afanikishe kazi ya mikono yako, Bwana akafanikishe huduma yako, Bwana akafanikishe kazi yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati anapoondoa wale watenda maovu, wale wanaokuwaza maovu, wale wanaokusaliti kwa waganga na wachawi, wanaosaliti majina lako, wanaosaliti nyumba lako, wanaosaliti ndoa yako, wale wanaosaliti kazi ya mikono yako, wacha Bwana akapate kuwapangia, wacha Bwana akapate kuwaondoa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wasije mahali pale hawakuona tena, bali Bwana akuchukulie, Bwana mahali pale akuendeshe, Bwana mahali pale akuongoze.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ni kwa kuwa wakati Bwana anapokuongoza atakuingiza katika chemichemi ya baraka, atakuingiza katika chemichemi ya uzima, atakuingiza katika chemichemi ya afya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ninatangaza afya nzuri katika mwili wako, natangaza afya nzuri kwa ajili ya watoto wako, natangaza afya nzuri kwa ajili ya familia katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake amesema atakuwa na urithi katika jina la Mungu wake.
Yes. Ndio.
Atakuwa na urithi.
Yes.
Maanake mwana ako na urithi katika nyumba la baba yake, lakini mtumwa mahali pale ana urithi mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake amekwisha kuwa mwana katika nyumba lake.
Ndio.
Nataka nikuombee siku ya leo ukapate kuwa mrithi katika baraka za Bwana, ukapate kuwa mrithi katika utukufu wa Bwana, ukapate kuwa mrithi katika anga ya Bwana, ukapate kuwa mrithi katika kuendelea, katika kufaulu, katika kufanikiwa, katika utajiri, katika mali, katika mashamba, katika magari, katika maploti, ukapate kuwa mrithi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake neema ya Bwana itakubeba kuanzia siku.
Amen.
Hebu zako, neema ya Bwana itakuwabeba kuanzia siku ya leo.
Neema ya Bwana itakubeba kuanzia siku ya leo.
Hautatembea peke yako tena, unaenda kutembea na Bwana.
Hautatembea. Yes.
Bwana atakuchukulia katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Pale walikuacha hawatakupata pale, watapata wameshasonga songa tena katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Maanake neema ya Bwana itakubeba, maanake wema wa Bwana utakuendesha, fadhili za Bwana zitakusaidia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Ndiposa Mungu akaambia Daudi ataamuru majeshi ya mbinguni wakapate kumchukulia, asije akajikwaa katika mikono miguu yake, na hakuna tauni wala magonjwa wala mishale itakayorushwa usiku ibaki katika hema yake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake Jehova ataenda kuiteka nyara na akapata kuivunjavunja katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So tunaenda kuomba siku ya leo ama kumsifu Bwana, kuombea Bwana akujulishe njia zake, na kuombea Bwana akujulishe njia zake, ukapate kumtambua Mungu wa kweli.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Yes.
Maanake Mungu wa kweli ndiye ako na uzima milele.
Amen.
Mungu wa kweli ndiye ako na baraka zako.
Amen.
Mungu wa kweli ndiye ako na afya yako.
Amen.
Wachana na wachawi na waganga, watahangaisha maisha yako na itakuwa na baraka, itakuwa ni kilio mahali pale mwisho.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akaanza, Sulemani akasema iko njia machoni mwa mwanadamu anaona ikiwa nzuri, lakini mwisho yake inaelekea katika mauti, na ni mauti mahali pale ya milele na milele.
Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mauti ya milele na milele, mahali kutakuwa na kushanga meno, kutakuwa na kilio, kutakuwa na maombolezo.
Yes. Ndio.
Ibrahimu akawa na hali ya kuambia yule tajiri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati ulikuwa kule duniani ulikula yaliyo mako, maanake ulikula vinono, ukakula mazuri pale, ukakula nyama.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wakati Lazaro alikuwa akihangaika, alikuwa anakula mangano, alikuwa mahali pale vidonda zinamsumbua, mahali pale akingojea Mungu wake, hakukubali apelekwe kwa mganga.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wewe mahali pale ulitamani mali ya dunia, ukatawala dunia mahali pale, ukaanza dunia.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa ukajitafutia mahali huko ambapo ni katikati ya ziwa la moto wa milele.
Ndio. Yes.
Mahali pale kutakuwa na kusanga meno, kutakuwa na kilio cha milele.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
What I can advise you siku ya leo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika wokovu hakuna cut short.
Yes.
Kwa ajili ya kumtafuta Mungu hakuna cut short.
Ndio. Yes.
Yesu alipobeba msalaba akaelekea mahali pale Golgotha.
Ndio. Yes.
Hakuna mahali aliendea cut short.
Ndio.
Pale kwa njia alipigwa mijeledi, watu wakamtusi, wakamtemea mate, wakamkanyaga.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini Yesu hakufa moyo, akabeba msalaba mpaka mahali pale Kalvari, na akakubali akasulubishwa ili akapate kwa ajili ya wokovu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nataka niseme katika wokovu hakuna cut short, mpendwa.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio nakataa ndio inakuletea wokovu.
Amen.
Hiyo ndio nakataa ndio iko na haki.
Yes.
Hiyo ndio nakataa ndio iko na kweli ndani yake.
Ndio.
Na usipopitia hiyo njia, haleluya, utaendea katika njia ya upotofu, na njia ya upotofu ni njia ya ibilisi.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Kubali kupitia katika njia ya Yesu, naye Yesu atakuokoa katika nyumba, katika maisha, kwa kazi ya mikono yako, hata katika lako, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na useme amen.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nikumbuke.
Bwana Yesu nikumbuke.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na katika mkono wako wa kulia muna mema ya milele na milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika mkono wa kuume wake Mwenyezi Mungu anasema hapo ndipo kuna mema na mema ya milele.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hautapata mema kule baharini, Hautapata mema kule kwa Kilunja, hautapata mema kule kwa wachawi, hautapata mema kwa watu wa dunia, hautapata mema kwa mababu, lakini mema utayapata katika mkono wa kuume wake Mungu Mwenyezi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo Yesu Kristo ameketishwa mkono wa kuume, anatawala pale usiku na mchana, akiwaombea watakatifu wake.
Amen. Amen. Yes.
So ukitaka mema katika maisha yako, njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akusaidie, njoo kwa Yesu akuongoze.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Yesu ndiye ako na mema yote unahitaji katika maisha yako.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hivyo usije ukapotosha mahali pale ukaondolewa katika anga ya Mungu.
Yes.
Kaa katika position yako, endelea kumtangaza Mungu hata kama kutakuwa na vita, hata kama kutakuwa na kudhihakiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
When our prophetess was preaching on a Tuesday, Bwana Yesu apewe sifa, akatuambia licha ya kuwa Paulo na Sila walipigwa wakakejeliwa mahali pale, wakiwa pale gerezani bado walisema katika nafasi, wakaendelea kuhubiri habari njema, naye Bwana akatumana pale akatingisha ile gereza, minyororo mahali pale ikavunjika vunjika, wakabaki wakiwa huru, wakabaki wakitangaza injili ya kweli katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Watu watakuinukia, watu watakukataa, watakupiga vita, lakini usije ukafa moyo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Simama katika nafasi yako, sema liwe liwalo, Yesu wangu anaishi.
Ndio. Yes. Ndio.
Liwe liwalo, Yesu wangu anaokoa, Yesu wangu anaponya, Yesu wangu anabariki, Yesu wangu anainua, Yesu wangu anaendesha, Yesu wangu analinda.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Liwe liwalo mahali pale, sibanduki mahali niko katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
That is the message I can give you today.
Yes.
Tunapoenda katika sifa, wewe mtegemee Mungu peke yake.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio mwenzangu, mtegemee Mungu.
Mtegemee Mungu.
Wacha kutegemea mambo ya dunia.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ile kitu hawezani nayo, achana nayo mahali pale.
Nayo.
Ile hujafikia mahali pale usitamani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ngojea yako Mungu akupe ile iko katika anga yako.
Amen.
Na Mungu mahali pale atakubariki.
Amen.
Usitamani mahali pale kutembea na gari, maana umenena na gari.
Mm.
Na hujui ile gari mahali imetoa wapi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kubali mahali pale kutembea na ile yako ni gari. Eh? Kanda kako na kiusanga hivi. Baiskeli. Kama ni baiskeli tembea na wacha kutamani gari.
Na baiskeli.
Wacha kutamani pikipiki.
Yes.
Weka kwa baiskeli.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu atakuja hapo na atakusaidia.
Amen. Eh.
Kwa hiyo baiskeli.
Amen. Yes.
Anataka kwa hiyo baiskeli.
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anataka kae hapo.
Yes.
Baba nakupenda, baba nakupenda, baba nakupenda, omba hiyo.
Mm. Ndio.
Mungu anakujia wapi?
Hapo.
Usitamani kuomba vile huyo anaomba.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwanza weka mahali huko. Mungu atakuja pale na akusaidie, akuinue na akuketishe mahali unapohitaji ukapata kuishi na kuwa katika amani ya Bwana.
Mm. Ekusaidie. Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana za dunia za dunia ni za duniani, na Mungu atakubariki ni pale, atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Za duniani. Amen. Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo neema nasikia kinibeba sana na kiniinua sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasikia kinibeba. Maanake nimejaribu kuangalia vile watu wanachezea Mungu, vile watu wanadhihaki Mungu.
Mm. Yes.
They don't want to respect God.
Ndio.
They don't want to kutii Mungu.
Yes.
They want to do what they want to do so that they can please their near. Wanajipendeza, wanajifurahisha wenyewe.
Mm.
Hawataki kumfurahisha Mungu.
Yes.
Ukijifurahisha wewe mwenyewe utajipata umeshatoka katika wema wa Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukishatenda mapenzi ya Mungu, hata kama ni kungumu, hata kama ni machungu, hapo Mungu atakuja na atakubariki kwa wakati wake.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nilikwambia kuna siku nilikuwa natembea na kiatu kimoja.
Yes.
Na nile kiatu ya 100 inazangu usiku kule kwa njia. Kiatu kutembea ikishachomeka na jua inaanza kufanya kama masamaki hivi hapa mbele. Sasa ukienda mpaka ufike kwa nyumba, moja imebaki chini, unaenda mguu ndio kiatu iko juu hapa, lakini chini mguu imekanyaga chini. Na umevaa kiatu. Mimi reverend sio wewe kama Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikatembea hivyo nikisikia hivyo. Miguu ilikuwa inawaka moto.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ningetoa hii kiatu pale kwa mlango mungekaa hapa.
Mm.
Hii nyumba ilikuwa na hiyo harufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na sasa hivi mahali nimeketi hivyo, I can't arise and wash myself or kufanya kazi nyingine. Maanake mwili umechoka, miguu imechoka, nimetembea mguu, nimefanya kazi kwa muhindi, nimeenda huduma, narudi kwa nyumba kama saa 6 ya usiku.
Yes.
Na saa 9 naomba tena, ndio kwa maombi chini kwa magoti. 6 nitoke niende kazi tena. I was finishing kesha asubuhi, badala ya kwenda kwa nyumba naenda kazi. Na sasa nimetoka kazi hiyo Friday jioni, nikaenda ushirika, nikatoka ushirika, nikaja kesha, sijaenda kwa nyumba, sijabadilisha, sijaoga. Nilale hapo, nimalize kesha asubuhi, nitoke hapo tena niende kazi mpaka saa 7 za mchana ndio nitoke kazi mahali pale. Na nikitoka tena nitatoka na niende kazi tena, niende huduma tena. Sina wakati wa kupumzika.
Amen.
So nikuja kuketi chini tu, unapata hiyo anga inanibeba ambao ni usingizi. Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana hajaniachia mpaka siku ya leo.
Amen.
Yuko pamoja na mimi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akapate kuniinua.
Yes.
Akapate kunibariki.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Mungu akasema hatakubali kuzimu ukapate kuachilia uharibifu katika maisha yako.
Ndio.
What is this uharibifu? When you talk about the uharibifu, when you worship God in truth and spirit, aliambia Musa, I will bless your food, I will bless your water, and I will remove sickness among your family, and there will be no tasa, there will be no premature death, and in the days of your living I will establish.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Nitazikamili.
Kazi.
There will be no early death when you worship the Lord in truth and spirit. Sasa anasema, Daudi anasema, hautakubali nafsi yangu ikaingia katika kuzimu, wala uharibifu ukapata kulijilia nafsini mwangu.
Amen. Yes. Ndio.
Hakutakuwa na magonjwa Mungu ataruhusu yakapate kuharibu nafsi yako kama utamwabudu kwa haki na kweli.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini kama utamwabudu kwa haki na kweli, utalia.
Ndio. Yes.
Haleluya. So Bwana atakubariki, Bwana atakutenda mema na Bwana atakuinua tangu sasa na hata milele.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka tusifu Bwana dakika kama 15.
Amen.
Na nikimalizia, Mungu akakuwa ametenda mapenzi yake katika maisha yako. Hallelujah.
Amen.
Do not abandon God because of the situation the way they are. Be there kama Elijah na Elisha. Kufa kupone niko nawe wapi?
Hapo.
Kuwa na Mungu namna hiyo.
Yes.
Naye Mungu hatakuachilia na hatakupungukia.
Ndio. Yes.
Usipende Mungu wakati kuna pesa.
Ndio.
Usipende Mungu wakati kuna kazi.
Yes.
Usipende Mungu wakati mahali pale unaitwa sweetheart, sweet darling. Hata wakati umeitwa goigoi, ona Mungu hapo tu.
Amen.
Na atakusaidia.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka nikuombee kwa ile kifungo ulikuwa umewekwa na ibilisi.
Yes.
Ukitoka hapa ukabaki ukiwa huru, ukitangaza habari njema.
Amen. Amen.
That is my message siku ya leo.
Yes. Amen.
Naenda kuombea watu wafunguliwe kwa vifungo za ibilisi ili watoke wakitangaza habari njema ambazo ni habari za Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes.
Hautakaa mtumwa tena katikati ya nchi ya walio hai.
Ndio. Yes.
Utaenda kutoka ukiwa na uzima na utaenda kutoka ukitangaza habari njema.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka hizo vitu weka kando kama unaweza